Namshukuru Mungu kwa uzima alionipa mpaka leo, kwa sababu jana niliona kama ndio mwisho wangu, lakini kumbe bado Mungu ananipenda, ananitetea. Alhamisi nilianza kuumwa ghafla usiku.
Ongeza ka sauti kwenye maiki.
Alhamisi usiku nilianza kuumwa sana. Baada ya kuja kwenye ile semina ya Alice Jumatano, Alhamisi niliumwa sana usiku, nilikuwa nashindwa kupumua.
Ulikuwa unashindwa kupumua.
Ndiyo.
Ulikuwa na shida gani?
Kifua.
Ulikuwa na shida ya kifua.
Ndiyo. Na sijawahi umwa kifua cha hivi kuanzia nizaliwe mimi.
Ehe.
Ila kiliniuma sana, kilibana sana.
Ehe.
Ijumaa kikazidi, Jumamosi, Jumapili sikuweza hata kuja kanisani. Lakini Jumatatu nikamwambia mwanangu Helen, naomba unipe cheti changu cha ubatizo. Akanipa, nikamwambia Mungu, unajua nimebatizwa kwenye kanisa la Nayoth Uponyaji. Shetani una masikio na unaniona na unachokiongea. Mimi nimezaliwa upya, kwa hiyo kuna nafasi katika mwili wangu. Mimi nashindwa kwenda kanisani kwa sababu gani? Yaani kama naongea kama naongea na mtu kabisa.
Kama unaongea peke yako.
Ndio, Watoto wakabaki wananishangaa, bibi unaongea? Nikamwambia niacheni. Nikalala, nilipolala nikaota kwamba niko kwenye tope la rojorojo sana. Naendelea kuzama. Wewe uko mlimani, unaniangalia niko bondeni, unasema hii mwanangu, hii mwanangu. Kwa hiyo pale katokea mtu akanisukuma nikatoka kwa pembeni, alafu baadaye sasa ndo nikaja siku ya Jumatano, Jumanne nilishika hiyo kadi yangu ya nani, cheti cha kubatizwa.
Cha ubatizo.
Ndio. Kwa hiyo sasa jana nilipokuja hapa nilimwona Mungu amenifungua sana, na wakati uliponiombea mara ya kwanza nimenyanyuka naanza kwenda hivi, nikawa naona maana kuanzia asubuhi nawatembea kama gogo. Tulifuatilia, tuliandamana mami, tukaenda kwa afisa mtendaji na wanamama wengine, lakini nikawa natembea kama gogo barabarani. Najiuliza hivi ni mwili wangu kweli, mbona sinatembea sijielewi? Lakini baadaye kuja hapa kanisani niliponiombea mara ya kwanza, naanza kutoka naenda, kaniambia wewe mama njoo. Niliporudi wakati naenda nilikuwa naona kabisa ni roho ya mauti. Yaani niliona mimi si mimi kabisa tena. Lakini baada ya kuniambia mama njoo, kuanza kuniambia hebu toa pumzi mara 7, pale niliona uhai wangu umerudi kabisa, na sasa hivi ni mzima, nikaa mwepesi na siwezi. Namtukuza Mungu kwa hii madhabahu. Ninasema Mungu, sina cha kukupa ila nitatoa mwili wangu, nitatoa kila ambacho kitakachotokea hapa kanisani, mimi nitafanya kwa moyo wangu wote. Pia tumuombee mama mtumishi hapa, Mungu aendelee kumuinua, na wale ambao hawajabatizwa mbatizwe, ubatizo una nguvu.
Amen.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Hebu mpigie Yesu makofi waliokuwepo wakakombolewa. Sasa cha kufanya mama, endelea kumtumikia Mungu na utulie kwenye madhabahu, usihangaike. Tulia kwenye madhabahu, mtumikie Mungu na Mungu atakuacha pamoja na uzao wako. Amen. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa sipendagi kubakiza ushuhuda, unaniumaga sana. Alhamisi pia nilifunguliwa. Wakati nafunguliwa hapo kwa ajili ya watoto tulishika tumbo. Mwanangu alikuwa anaumwa sana na kifua. Lakini alipokuja jioni akaniambia mama, hata alijajua kwamba nimefanya nini huko. Yeye anaanza tu kusema mama, nimepona kabisa, kifua changu ni mzima kabisa, sina shida yoyote. Maana yake naye alikuwa anaumwa na kifua sana. Kwa hiyo hapa kuna nguvu, tuamini tu na tuwe wavumilivu.
Bwana Yesu asifiwe. Uliona wakati anafunguliwa walisemaje? Alikuwa anatolewa jana wapi? Jana alikuwa anatolewa wapi? Mochwari. Na walisema tayari wanataka afe yeye pamoja na mtoto wake wa kwanza. Bwana asifiwe.